Naitwa Shuu.
Sawa, nashukuru kufahamu. Bibi, kuna tatizo?
Niko sawa.
Basi sawa. Mke wangu, unakumbuka kuna mradi nilikwambia nimeufungua. Sasa ule mradi kuna mtu nilimtanguliza leo akauangalie namna ambavyo mambo yanakwenda. Sasa akaniambia kuna vitu haviko sawa, napaswa niende nikaviangalie. Kwa hiyo mke wangu, naomba niruhusu.
Baby, mpaka leo weekend mimi sasa nabaki na nani? Na mimi nijua leo upo tushinde wote.
Nalijua hilo, lakini kwa kuwa imetokea kama emergency, sina budi, naomba niende mke wangu.
Sawa, ila usichelewe kurudi.
I promise, sitochelewa, nitarudi mapema tu. Najua umenimisi mume wako, unahitaji kuwa na mimi leo, kwa hiyo nitawahi tu, usijali.
Sawa, nakusubiri.
Na ni promise.
I promise, babe.
Hapo ndo nakupendaga mke wangu. Sawa, basi mimi niende.
Nimeshakupatia nguvu za kutosha. Endapo utapoleta amana yetu hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Unaweza ukaenda.
Mkude, vipi ndugu yangu, mbona tuonani siku hizi?
Mwanangu, mambo ya familia ya mke nini, kazi yote yananifanya niwe bize.
Ni kweli ndugu yangu, maana siku hizi hata kazi zenyewe umeamua unafanya mwenyewe kabisa, yani kama unioni siku hizi yani.
Sio kama hivyo, lakini kuna baadhi ya vitu ndugu yangu, tuwekane tu wazi. Kuna vitu lazima tu vifanye mwenyewe, lakini mimi na wewe mbona tupo pamoja?
Basi haina noma mshikaji wangu, maana mimi nina kama wiki hivi sijakuona. Kila nikiwaulizia watu naambiwa tukapita hapa kapita hapa. Mimi nilikuwa naelekea mtaani hivi. Kaa vipi tutaonana?
Ile ile, wala usiwaze mwanangu, tupo pamoja mimi na wewe tena mwanangu.
Poa kaka.
Oh, dadi sera.
Kama kawaida.
Show kali inakuwaje?
Safi ndugu yangu, mapema naona.
Nishi kama ente kama unavyoona mazingira fulani nini unajua?
Kitu bado cha moto hichi.
Kuna boya mmoja alichanganya shampukutisha huko. Mimi sinaga mkazi mbovu yani.
Mtambo. Sasa wewe unabidi upate mama mtu.
Au sio?
Vipi lakini?
Kama unavyoona mwanangu.
Ya vibea hapo mimi nipite zangu hivi.
Lakini kuna jambo nataka nikushirikishe ndugu yangu.
Jambo gani tena hilo mzee?
Pale mtaani kwako kuna mchumba mimi nishamuelewa. Nataka niruke naye.
Sema nini mwanangu Mkuda? Wewe unazingua. Wewe unajua kabisa mtaani kwangu vidogodogo mambo kama vyote. Chula wa kubesa, sio chula tope, sio chula maji baridi. Inabidi uniambie kwa maana mtaka mtoto Viki, maana mtaka mtoto Jeni. Si unajua vya kina Ashura kama wote.
Usijali kuhusu hilo, maana upo na mimi. Yule binti anakaa nyuma hapo kwa mzee Chande kwa nyuma. Akahamia juzi tu. Kwa hiyo mimi changamoto yangu ni yule.
Cheusi fulani hivi. Keneke na shepu shepu fulani hivi.
Hayo ndio mapigo yangu.
Oh dadi sera, hiyo imeisha. Niachie mimi hiyo kazi.
Ndio maana nimekufikishia wewe ripoti, kwa sababu najua wewe ndo barua yangu. Kwa hiyo akisha kuona wewe kaisha nisoma mimi pia. Kwa hiyo tunampataje wewe?
Sema nini? Chula mtaani kwetu anapenda sana vichenji. Wewe vichenji unavyo?
Swala dogo sana kwangu. Kwa hiyo mimi nahisi ulifanyie kazi kwanza.
It's over. Hiyo imeisha. Wasamani dadi.
Basi fresh.
Unyama.
Kaka samani.
Bila samani.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema. Mi kuna mkaka namuulizia, anaitwa Mkude. Ni mweupe hivi. Afu sio mnene wala sio mwembamba. Pia ana ndevu fulani hivi. Sio mrefu wala sio mfupi.
Mimi mwenyewe ni mgeni kwenye huu mtaa. Sina muda. Lakini ningekuwa ni mwenyeji ningeweza kukusaidia. Kuna mtu ukimpata anaweza akasolve hilo tatizo lako.
Ni nani huyo mtu? Unaweza kunisaidia kakangu? Maana nina shida sana.
Ni sawa. Ukimpata Dizonga nahisi anaweza akakusaidia.
Dizonga. Kiukweli mimi simtambui. Yaani huyo ninayemtafuta mwenyewe sijui nampatia wapi. Yaani kiukweli kakangu unanipa mtihani mwingine ambao sijui naanzia wapi. Mimi naomba unisaidie.
Sawa, sio mtihani. Mtaa wa pili kutoka hapa, ukimuulizia Dizonga utampata kiwepesi.
Dizonga. Yupoje?
Ni mrefu pia kanyoa pembeni na si mweusi si mweupe, yani chocolate.
Basi sawa, mimi nashukuru.
Sawa, Dizonga.
Dizonga. Sawa.
Wa Muna. Muna.
Wewe tena.
Niaje bwana?
Fresh. Ah, kuna mpya gani?
Sema nini? Mimi kuna mchongo nataka nikugee mshikaji wangu. Kuna boya mmoja kaingia katika challenge zangu. Umeona? Huyo boya kaja, oh dakika mwisho bwana kwa mtu fulani mimi muelewa si hivi na hivi mazingira fulani, nikaona ah basi ukaisha. Nikaona sio kesi, nikamwambia hiyo kazi yako mimi namaliza kila kitu. Kwa hiyo sasa cha kufanya wewe nataka tumpukutishe kabisa yani.
Anasomeka mzee au ndo tunaenda kuuzishana sura huko?
Kuhusu wala vichenji wewe usiwaze. Yaani yule anaonekana ni mtamu, alafu anaonekana ni mdosi. Mazingira hapa chenjee uchapu yani.
Sio unaniambia na vichenji afu naenda huko?
Amna, labda wewe ndio umeayusha unizingue.
Hiyo haina noma, mwenyewe unanielewa. Sasa hapo ungefanya mpango wa namba za simu maana yeye kukupata kwako kwa mbinde.
Namba nini wewe?
Namba atakuwa nakusumbua kila muda akupigie pigie. Alafu wewe unajua kabisa hii mazingira tunayofanya hapa, mazingira ya kumsaulisha au vipi? Sikia, mimi nakutegemea kila kitu utamaliza.
Basi fresh limeisha.
Ila usije ukanizingua vichenji vyangu mimi mapema, unanijua vizuri lakini.
Sasa wewe jimalize hapo, mimi nikae hapa na kusubiri afu usitokee.
Shega.
Oya mzee, unajua katika mtaa kuna matukio siyaelewi kabisa unajua. Yaani leo mimi naamka pale nyumbani, jirani yetu kafokolewa yani. Tumejaribu kumkimbiza yule mwizi, kapanda boda akachoma. Unajua afu watoto ashaanza kuleta mazingira tofauti.
Ndugu yangu, sio wewe tu. Hata mimi jana hapo katika harakati zangu nimekutana na bwana mmoja akakamata sister. Amempola pochi yake. Mimi nikaingilia kati mazima. Nikamshika jamaa, nikamtia mikofi, nikachukua pochi nikamrudishia sister.
Kwa hiyo mwanangu wewe umemsaidia sister. Afu unajua kabisa kuna mazingira wauni hapa mtaani na huyo ulomsaidia sasa huyo na aliokaba huyo ana magensta kibao yani. Mimi sitaki kuongea sababu ila umekanyaga. Jambo lako mimi usinishirikishe, ila mengine kifamilia utanishirikisha, lakini kwa hayo hawe kuweza. Sema mwanangu fresh. Uluma uluma wako hiyo ishakuponza.
Ndugu yangu, mbona unanitisha? Na mimi nimetegemea wewe nikikwambia ndo mtu ambaye akunisaidia mimi kushauriana. Na ajabu nilofanya ni zuri la kumsaidia yule dada, au nimekosea ndugu yangu?
Bwana sikiliza. Kwa sababu ni mada kwanza tuikatishe. Mimi kuna harakati naenda kupiga huko, mesharifani nini? Kizazi, si unajua?
Haina noma mwanangu, wewe umenikataa. Ila zako mwanangu nazisevu. Ila mimi leo unanikataa. Baridi.